Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kumbe Hamisa anataka kumpeleka Whozu mahakamani.
Si ndo hapo mimi nimeona pia nikashtuka.
Eh?
Nikashtuka sijajua.
Anataka kumpeleka polisi bwana Oysterbay pale.
Alimchafua. Unajua sasa hivi mtu unapomchafua unamchafulia brand yake, inabidi ujiangalie.
Unachafua brand yake.
Unajua asi watu washatoka kwenye ile move hizo hatua za kwa mtu namuongea mwenzako hivi nini. Kwa sasa hivi ni kuheshimishana tu, yani kuheshimishana. Inabidi sasa uniheshimu. Sasa kama umeshindwa kuniheshimu, basi hata sheria inabidi nikupeleke kwenye sheria uweze kuheshimu sheria. Umeona? Mambo mazito sana ise.
Whozu alimwambia nini Hamisa?
Hamisa na Whozu nesi ni ile interview yake ambayo aliongea kuhusiana na kwamba wenyewe hawapatani na Hamisa, Whozu na Hamisa hawapatani, na sababu ya kutokupatana alimwambia kwamba wewe huwezi kudumu na Fred Vunjabei. Umeona? Na Fred akasema kwamba huwezi kudumu, anamtaga ni blaza yangu huwezi kudumu naye kwa sababu ana tabia hizi na hizi na hizi. Baadaye akawa amekofishana, kama block, sijui kama amemblock, umeona? Wameenda Hamisa akawa amemblock Whozu.
Nani sana mbroko mwenzake nani?
Whozu ndo akaja kusema baadaye alishindwa manake alikuwa anataka aolewe na Fred. Alikuwa anataka aolewe na Fred Vunjabei, lakini Hamisa akawa ametoa mimba ya Fred Vunjabei. Hayo kwa ni maelezo ya Whozu. Kwa hiyo Hamisa akawa amemind, hakupenda hayo maneno, unajua. Ndio maana hata yule alikuwa ni S Mgimba, sijui yule alikuwa manager wa Alikiba. Aliweza kuposti, aliposti akasema kwamba wasanii mnashindwa kuongea vitu vya maana kwenye interview na kukalia kuongea maisha ya watu. Umeona kwamba maisha wewe yanakuhusu nini? Umeona? Kwa hiyo maana hata kama alitoa mimba yanakuhusu nini?
Hata kama alitoa mimba. Kwa maana yake kwa kifupi tunasema Whozu interview yake yote alimzungumzia Hamisa Mobetto.
Yep.
Kwamba Hamisa bwana alitoa mimba ya Fred Vunjabei, ndio maana Fred Vunjabei akawa amechukia.
Akailisha na ile swala la kumwoa, kwa sababu anasema ile tarehe 16 mwezi wa 6 ilikuwa inatakiwa olewe Hamisa Mobetto, lakini kwa sababu alienda
Yeye kipindi Whozu anaongea maswala alikuwa amemshirikisha Fred Vunjabei ambaye anamuita kakake.
inaonekana kuna watu wengine pale walikuwa wanasema kwamba katumwa na Fred Vunjabei aweze kuongea yale maneno, kwa sababu kama hujatumwa afu unaongea vitu kama vile, kwa sababu Fred mwenyewe hajawahi kutamka sehemu yote kama mimi na mahusiano na Hamisa Mobetto. Hamisa hajawahi kutamka sehemu yote kama mimi na mahusiano na Fred Vunjabei, lakini Whozu anakuja kusema kwamba walikuwa na mahusiano, na kama mnabishi kwa nini kwamba hawana mahusiano, mimi ndo najua mimi ni mdogo wake na Fred Vunjabei. Alienda alifuata nini Arusha kipindi ameenda kwenye si Arusha Marathon, si Kilimanjaro Marathon. Alifuata nini kule Hamisa? Wakati kule alikaa siku tatu na Fred Vunjabei, anakuambia amka, lala, amka, pika pakua, walikuwa nalala wote. Umeona kwa Whozu anasema kwa maana yake yeye anakuja kututhibitishia vitu ambavyo msika mwenyewe Fred Vunjabei na Hamisa hajawahi kutuambia kitu chochote, kwa sababu aliwahi kuulizwa Hamisa kuhusiana na Fred alishawahi kuulizwa kuhusiana na Hamisa hii issue ya Kilimanjaro Marathon, akasema kwamba yeye Hamisa alikuwa ameenda kwenye issue zake na mimi nilikuwa nimeenda kwenye issue ya marathon, nilikuwa kama vile mwalikwa.
Whozu huyo anasema
Lakini Hamisa alikuwa na issue zake. Tulikuja kukutana club usiku. Mimi nimeenda club kuna nili fresh mind, na usiku nikamkuta pia na Hamisa, kwa sababu muona kama huna mahusiano, mbona wote mlijikuta mpo Arusha alafu mpo kwenye club moja usiku, ilikuwaje kwaje? Akasema tulikutana tu kule. Alichenga kivile, lakini Whozu anakuja kusema kwamba inawezekanaje, yani wote walikuwa wameenda wote, ya walienda.
kwa walikuwa wameenda wote.
Hii japo itangulia Fred, Hamisa kama amefuata.
Sasa Mwijaku bwana amekuja kusema kwamba yolo naungana na Watanzania, tumuombee Hamisa Mobetto amsamee Whozu jamani, asimpeleke mtu Oysterbay. Anasema kama alivyo shauri Fred Vunjabei, tafadhali tafadhali sana tuungane kwa pamoja. Tunajua Whozu alikosea, lakini tunamwombea msamaha. Hamisa, msamehe sana, msamehe sana Whozu.
Kwa maana yake sasa kama ni hivyo, ni uongo.
Manake Hamisa
Yaani kama maana yake, yani tafasiri hapo ni Whozu aliongea vitu vya uongo kumchafua.
Alafu inaonekana Hamisa manake ana mpenzi wake.
Ya, kwa maana yake hivyo alimchafua, mambo si unajua ile skendo kwamba ametoa mimba ni kitu ambacho sio kizuri. Yaani kwamba katoa mimba, bora mimba useme kwamba imetoka. Ni sawa na zile mimba alizokuwa na Diamond zile, alisema kwamba mimba tatu zifanyeje? Zilitoka, na sio kwamba alitoa yeye, alisema kwamba mimba tatu zilitoka. Lakini Whozu anasema kwamba Hamisa alitoa mimba Fred Vunjabei na alikuwa anatakiwa aolewe tarehe 16, lakini mambo yakawa yameenda kinyume kwa sababu alitoa mimba.
Huyu hapa anajiita Malikia wa Insta amekuja na kusema kwamba haukatazwi Whozu kuwa chawa wa Fred Vunjabei, lakini heshimu wanawake zake, usijikute wewe ndo msemaji wa Fred Vunjabei. Anasema acha mazoea ya kumchezea jamani. Anasema kwamba una michezo ile Kwamba au una michezo nakuwa wivu kama Hamisa Mobetto anafaidi sana anaika tunda makovu wako, mbona unajipa ekaeka mjini wakati una tunda wako anazurura kila mahoteli, analala ovyo ovyo. Anasema kwamba mwili mzima una makovu, utasema aliwinda chui. Jamani, hapa nimeacha tu kusoma kwa sababu ameandika mambo mazito, ameandika kwa kuchukia.
Ameandika kwa makasiriko. Okay.
Lakini anasema kwamba haikatazwi Whozu kuwa chawa wa Fred Vunjabei, lakini aache kuwasakama wanawake zake, kwamba yeye atulie tu na tunda wake, na akawa ametoa hapa maneno pia mabaya kuhusiana na tunda.
Inabidi waheshimu.
So huyu hapa Malkia wa Insta amechukia, hajapenda.
Hajapenda.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Whozu ni mbwa tu na ana wivu sana juu ya Hamisa. Hebu amkome Hamisa na ashughulike na tunda wake. Anasema Hamisa sio type yao. Hamisa Mobetto, hebu achana na huyo. Huyu mwingine anasema kwamba na tulipoambia malaika msujudieni Adam, walimsujudia. Anasema isipokuwa Ibilisi tu, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola, kwamba amri ya Mola wake mlezi. Je, mnamshika yeye na dhuria zake kuwa marafiki badala yangu, hali wao ni adui zenu? Ni ovu mno badala hii kwa wenye kudhurumu, kwamba ni ovu mno badala hii kwa wenye kudhurumu. Haya ni maneno ya Mungu jamani, au sio?
Yeah.
Huyu mwingine anasema kwamba namchukia Whozu tangu aanze kumwongelea Hamisa wetu.
Washamchukia. Hawataki tena, hawataki tangaza show, huyu haendi kabisa huyu.
Nani?
Huyu anasema kwamba namchukia Whozu. Hawataki tangaza kwamba leo na show sehemu fulani afu kwa ni mtaa wake. Anasema siwezi nikaenda. Wao ndio wanapiga kampeni msiende, huyu hajui hata kuimba.
Huyu mwingine anasema kwamba alisema apelekwe polisi, ndiye huyo huyo atakayemtoa. Kwamba aliyesema ampeleke polisi ndo huyo huyo atakayemtoa. Wajinga watashabikia huu upuuzi, but mapenzi hayana siri bwana.
Okay. Kwa Fred ndo katoa go ahead ya kwa aende polisi. Au kwamba alisema apelekwe polisi ndio atakayemtoa.
Ndio huyo huyo ambaye. Alafu hata mimi sijamuelewa hapa hivi. Anasema kwamba Whozu, kwamba Hamisa msamehe Whozu usimpeleke polisi. Anasema kama alivyoshauri Fred Vunjabei. Sasa alishauri asimpeleke au alishauri ampeleke?
Labda asimpeleke. Labda asimpeleke.
Alishauri asimpeleke eti apotezee tu au tu.
Yaishe.
Sasa na Mwijaku anasema yule jamaa alikuwa na ile 40 na, no, ilikuwa ni baby shower ya kwake na mke wake.
Okay.
So akasema Mwijaku anasema aliona ile baby shower haiwezi kutrendi, kwa hiyo ikabidi sasa afanyaje? Amzungumzie Hamisa, unaona, ili aweze kutrendi, so amsamee tu.
Hamisa. Oh, okay, baby. Itakuwa na baby shower. Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.